Tunapita tunaendelea kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia hapa katika bonde la Kilombero katika kata ya Kibaoni. Sasa tunakusanya maoni ya Watanzania kutaka kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa, na nipo maeneo haya ya sokoni Ifakara ambapo nimekuja kuzungumza na Watanzania tofauti tofauti. Nipo na moja kati ya wananchi hapa ambao nimekutana nao hapa na kwenda kuzungumza nao kuhusiana na dawa ya 4A9. Ndugu, habari?
Safi tu.
Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Yaya Selemani Matope,
Ni mkazi wa maeneo gani?
Ifakara mjini hapa hapa.
Hapa Ifakara mjini. Unajishughulisha na shughuli gani?
Nauza nguo mtumba.
Kiujumla biashara unaionaje?
Biashara nzuri na biashara na changamoto zote vipo.
Kwa hiyo kuhusiana na biashara, changamoto ziko wapi? Yaani ugumu uko wapi na wepesi uko wapi?
Kila biashara ikosi changamoto na kila biashara ikosi wepesi. Changamoto yake unakuta naenda kununua mzigo, hasa sisi kwa wauza mitumba tunaenda kununua mizigo, mtu unanunua mzigo wa milioni 20, wa milioni 5, wa milioni 7, unakuta nguo unakuta mle hazieleweki. Na faida yake unaweza kununua mzigo wa milioni 5 na ukakuta kule mzigo mzuri unapitiza hadi milioni 5. Kwa hiyo hilo lipo katika biashara, changamoto hizo zipo.
Kwa ukiona labda umechukua mzigo labda wa milioni 5 lakini umeuleta hapa au kufungua umeona mambo hayaeleweki, unafanyaje sasa?
Changamoto hizo unajazia, unajasti sehemu nyingine, unaweza labda ukakopa, ukajasti, afu ukalipa, maisha yanaendelea.
Sawa, na wewe una familia kiujumla au upo tu wewe mwenyewe?
Familia sina, nipo tu mimi mwenyewe.
Sawa, ningependa kufahamu wewe unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Dawa 4A9 naifahamu kwa sababu nilikuwa naisikia kwenye maredio na namjua Dr. Msigwa ndo mwakilishi wa dawa 49.
Una maoni gani sasa kwa Watanzania, kwa sababu timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Sasa wewe una maoni gani juu ya dawa ya 4A9?
Maoni dawa 49 namuomba aongeze tu maajenti na aongeze vituo vya kutembelea kwa sababu wapo wengi wanahitaji dawa hii na dawa hii ya muda mrefu najua ipo vizuri. Kwa hiyo anatakiwa aongeze maajenti na atembelee sehemu mbalimbali.
Una kipi sasa cha kumshauri T.R Msigwa juu ya dawa hii?
Kama hivyo, kama nilivyosema, aongeze maajenti na atembelee vituo mbalimbali.